Tuangazie masuala ya elimu. Shule humu nchini zimehimizwa kuwapa wanafunzi ujuzi wa uongozi na utawala. Akizungumza wakati wa uchaguzi wa viongozi wa darasa katika shule ya Shiners Premier katika kaunti ya Nakuru, naibu afisa msimamizi wa Nakuru Mashariki wa tume ya IEBC Stephanie Pelo alisema hii ni njia mojawapo ambayo shule zitaweza kuandaa wanafunzi kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia kwa kuwapa mafunzo ya uongozi ndani ya shule. Maoni yake yaliungwa mkono na Janet Maweu, mwalimu mkuu wa Shiners Premier Academy, ambaye alisema watoto ni tumaini la kizazi kijacho na iwapo hawataongozwa ipasavyo katika kushughulikia masuala ya uongozi na majukumu, basi mustakabali wa taifa utapotea.
Young voters, it needs a lot of voter education, of which we have impacted on them. While we were briefing them, some do know what IEBC means and some do not. So that means there is the urge to be able to know what is going on with the IEBC or with the elections in Kenya.
And we are bringing in the pupils to vote because it's very important in our society. One, we are teaching them the importance of democracy. We also nurture their talents, especially the leadership skills in learners. We normally do the theory part of it, especially in class. That is where they are learning the CBC in social studies, the leadership skills. We also have a club in our school called The Leader in Me. This one is to nurture learners or to nurture the young ones to become responsible leaders in future, because everyone is a leader. That's why we want to nurture all these talents all through.
And this is the one way of instilling leadership skills among the learners and also integrity and responsibility. We are preparing these learners as soon coming leaders who are going to be responsible citizens and who are enlightened in leadership, knowing what is expected of them when they grow up.
Kandi ũraihu.